Kesi ya mauaji dhidi ya aliyekuwa afisa wa polisi wa kituo cha Pangani Ahmed Rashid imeanza rasmi katika mahakama ya Kibera, huku upande wa mashtaka ukiwasilisha mashahidi wawili, mmoja wa mashahidi akieleza mahakama jinsi alivyopata habari za mauaji ya mjukuu wake kupitia runinga. Rashid Ahmed anakabiliwa na kesi ya mauaji ya vijana wawili mtaani Eastleigh mwaka 2017.
Kesi ya kusikilizwa kwa kesi ya mauaji inayomhusisha afisa wa polisi wa zamani wa Pangani Ahmed Rashid ilianza leo, huku mashahidi wawili wa upande wa mashtaka wakiorodheshwa kutoa ushahidi.
Kwamba
Shahidi PW2, babu wa mmoja wa vijana waliouawa, akisimulia jinsi alivyopata habari za kifo cha mjukuu wake.
umesema kwamba uliona kijanako akipigwa risasi kwa TV.
Ndio.
Una shida kuonyeshwa hiyo TV? Tuonyeshe mahali uliona akipigwa risasi.
Wallahi sijui kama nitajua ni wapi akipigwa risasi, lakini niliona akishutiwa hivi akipaka akichange.
Hata hivyo, wakati wa kuhojiwa alishinikizwa na wakili wa mshukiwa kubainisha maelezo mahususi katika video hiyo, ambapo alikataa akisema itamdhuru iwapo ataitazama tena.
Hata sitaki kuonyesha hiyo vitu. Itanikumbusha mambo mingi, I don't want. Sitaki kuonyesha hizo vitu.
Zaidi ya hayo, alipoonyeshwa picha ya mjukuu wake akiwa amevalia sare za polisi, alisita kuthibitisha ukweli wake, akidokeza kwamba huenda mjukuu wake aliazima sare hiyo kutoka kwa marafiki zake.
Mshipi imepita, kuna bunduki hapa.
Hakuna.
Hii ni nini unaona?
Hii ni bunduki?
Ndio nimekwambia ni bunduki.
Ah.
My lord,
No.
What?
she said,
It's my opinion.
No.
I put it, nakwambia hii ni bunduki kijana yako amebeba.
Bunduki.
My lady,
No.
Yeye akatae.
Hakuna bunduki hapo. Hii ni mshipi.
I am not recording as long as the witness is not
Hii ni mshipi, hapana bunduki.
I don't know what the state is panicking.
Hii ni mshipi, hapana bunduki.
Let it wait for the examination.
So the record, I can see a belt, not a
Eh? The belt. No, no gun here.
Alifahamisha mahakama kuwa alipofika katika chumba cha kuhifadhia maiti, aliona mwili wa mjukuu wake ukiwa na majeraha 6 hadi 7 ya risasi. Shahidi wa kwanza PW1 alielezea kuhofia usalama wake akiomba kutoa ushahidi kisiri bila uwepo wa umma au waandishi wa habari. Rashid Ahmed anatuhumiwa kwa mauaji ya vijana wawili Jamal Mohamed na Mohamed Dahir Kheri Machi mwaka wa 2017 katika eneo la Eastleigh jijini Nairobi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.